Akiambiwa tuende kwa mganga anakubali. Mbaya zaidi, mpaka wachungaji leo wanaenda kwa waganga ili wapate dawa ya kuleta watu kanisani. Ole wao! Hatutafuti watu waje kanisani kwa mizizi wala kwa mikataba ya kiganga. Yesu mwenye watu anaweza kuleta watu. Anasema anatafuta mtu mwaminifu. Ukisoma katika Ezekiel anasema nikatafuta mtu atakayesimama ili alijenge boma langu lisimame. Mtu anaenda kuishiwa Roho Mtakatifu, anaenda kwenda kwa mganga, unapiga magoti na wewe unakalishwa kwenye kigoda. Shida yako nini? Anasema nataka watu wengi kanisani. Pumbavu wewe, umefilisika. Tunataka watu ambao wanaletwa na mchungaji aliyeitwa na Mungu, aliye na uchungu, anaandaa mikutano kama huyu, anaandaa semina kama huyu, ili tulete watu wasikie neno la uzima. Hata kama watu wameharibikiwa, lakini bado kuna watu wanamtaka Mungu wa kweli. Pamoja na dunia imechanganyikiwa, lakini kuna watu wanamtaka Mungu wa kweli. Watu wengine wanawaza waokoke, lakini hakuna kitu kinachowasumbua. Anajiuliza, niende kanisa gani sasa? Maana kila mchungaji ni tapeli. Mwingine leo anasema ninaombea, ila ninauza upako hapa. Ukitaka unanunua chumvi 50,000, halafu kuna kiingilio. Wewe. Watu wengine walishashituka, wanatamani kweli kuokoka, lakini hawana pa kwenda, wana mizigo imewachosha.